Poleni sana ndugu zetu wa Kariakoo, poleni sana Dar es Salaam, poleni sana Watanzania. Maisha yana fumbo kubwa mno. Dakika moja inaweza ikabadilisha historia nzima ya mwanadamu. Ndoto za kuijenga kesho iliyo bora ndio hizo zinafunikwa na kifusi cha ghorofa, lakini lipo tumaini kubwa kupitia Mungu muumba mbingu na ardhi. Kutoka kupambania mkate wa kila siku mpaka kupambania uhai, maombi ya Watanzania na dua zipo pamoja ndugu zetu. Yupo aliyemuaga mkewe naenda kazini mamaangu, na mkewe anajibu kazi njema babaangu, lakini mpaka sasa anatamani kuona hata meseji ya mume wake, kujua hali yake, lakini mume wake yupo kwenye giza zito la kuhitaji kuona nuru iliyobeba matumaini ya kutetea uhai. Kuna mwingine yupo chini ya kifusi, lakini anaamini Mungu aliyewavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu kuelekea Kanaani, ndio huyo atawavusha katika uvuli wa bonde la mauti. Dua za Watanzania na jitihada za mamlaka husika tunaamini zitawanusuru ndugu zetu. Kuna mwingine ameshakata tamaa ya maisha, anaacha ujumbe mzito kwa familia yake, lakini mwisho wa siku Mungu anasimama katikati yake na kukata mnyororo wa mauti kwa wapendwa wetu hawa. Lakini pia wote ambao bado mpo kwenye kifusi, Watanzania tunawaombea mtoke salama. Jitihada ni kubwa mno kunusuru maisha yenu. Maisha ni kama kinyonga, taswira hubadilika kila nyakati. Kuna nyakati za huzuni na nyakati za furaha. Kutoka kuitwa bosi wa Kariakoo mpaka kuitwa muhanga, kila mmoja akipaza sauti yake juu kuomba dua zake kwa Mwenyezi Mungu kunusuru maisha yake ambayo yapo mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kuna waliofika kwa lengo tu la kununua bidhaa na kuondoka, pengine inaweza ikawa ndio mara yao ya kwanza kufika Dar es Salaam, lakini wanakutana na dhahama nzito na mbaya zaidi, namba zao hazipatikani. Kila sekunde moja mbele ni fumbo zito sana kwa mwanadamu. Kuna wengine wametoka vijijini tena ndani ndani kwa lengo la kukomboa familia zao ambazo zinawategemea na zimebeba matarajio makubwa kwa wapambanaji wao, lakini leo wote wanaomba walau kusikia sauti za wapendwa wao zikisema tumetoka salama, lakini giza zito limetanda kwa vijana wao. Kuna wale wanawake waliosadiki kuita wanaume wote mbwa, lakini kwa hili wanajikuta wanatubu maneno yao. Watanzania tumejaliwa sana utu na utulivu na ubinadamu ndani yake. Pongezi kwa kila mmoja aliyejitoa kwa jasho lake kuokoa roho za Watanzania wenzetu. Kiufupi, Watanzania tunapendana sana tena zaidi ya sana. Mungu awapumzishe mahali salama wote mliotangulia. Vifo vyenu vinaumiza sana, japokuwa kifo ni kifo, lakini kufukiwa na kifusi ni zaidi ya maumivu. Hamjachagua kuiba, nyie ni machampioni siku zote. Mmefariki mkipambania ndoto zenu ndugu zetu, mmefariki mkipambania familia zenu. Inauma sana, zaidi ya sana. Mpumzike kwa amani ndugu zetu, pia na majeruhi mpone haraka ili mrejee katika majukumu yenu ya kawaida. Amen.